John Serut amezikwa hii leo nyumbani kwake katika kijiji cha Kapsokony katika kaunti ya Bungoma. Serut ameombolezwa kama kiongozi aliyepigania maisha ya wakazi wa eneo hilo na aliyekuwa mwenye msimamo thabiti wa kisiasa. Viongozi waliofika katika maziko hayo, hata hivyo, waliteka mazishi hayo kuwa ya siasa, huku mkutano ukisitishwa kwa muda baada ya vurumai kutokea. Mwandishi wetu Wanji Sostin alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulikuwa na kisanga wakati wa mazishi aliyekuwa mbunge wa Mount Elgon John Serut, wakati seneta wa Kakamega Cleophas Malala alitoa usemi uliomlenga gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati kuwa atashindwa katika uchaguzi mkuu wa Agosti.
Jirongo hasimami kura. Sasa nyinyi, hata huyu Wangamati hasimami kwa sababu alishaanguka.
Ulize viongozi, ulimi hii ni kitu kidogo sana kwa mwili, lakini inaweza leta tabu nyingi.
Wakati kulitulia, viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula wakitumia fursa hiyo kunadi sera za muungano huo, semi zao zikionyesha matumaini ya kuibuka na ushindi katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu.
Ndugu zangu wa Mount Elgon na Bungoma kwa jumla, we want to vote as one. We want to vote as a bloc. Na kura yetu itaenda kwa timu ya Kenya Kwanza inayoongozwa na William Samoei Ruto.
Ni uchaguzi wa kuhakikisha hata sisi tumeketi kwa meza moja na matajiri wakigawa keki, hata sisi mahasla tunagawia yetu.
Panga ati kura itahesabuliwa alafu waige kura ya William Ruto, my friend, jaribu ndio mtajua kwa nini Wasabaot wanajinanga kama wanainama chini.
Viongozi wa Kenya Kwanza wamemtaja mpinzani wao Raila Odinga kama mradi wa Rais Uhuru Kenyatta na hivyo hana ajenda kwa wananchi wa kawaida, na kuwataka wakazi sehemu hiyo kuunga mkono ajenda ya bottom up inayolenga kuimarisha wananchi wa kiwango cha chini.
We want to tell those who think they can bring Mheshimiwa Raila back, you can't do the same thing the same time, the same way and expect different results. That is called stupidity.
Mheshimiwa Musalia na Weta wakiongea kwa masuala ya uchumi ati hao wanabweka bweka kama umbwa. Tungependa kuambia Raila Odinga, haukutukana Weta, haukutukana Musalia, ulitukana jamii ya mkoa wa Magharibi. Na kabla ukuje uombe kura, ujue hao watu ni hizo umbwa ambazo uliita.
Akaenda akajiapisha, leo hivi ameoshwa, anataka kuitwa malaika. Nyinyi kwa kauli moja tunataka kukataa Raila na vibaraka vyake.
Hawamsukumi kwa sababu wanataka waongoze, wanamsukuma ndio protect mali ya Uhuru Kenyatta na familia yake. Na tunataka tuwaambie ndugu zangu, siku yenu imefika mwisho.
Alikuja akakunemu wewe ukiwa hapa Mount Elgon kwa heshima ambaye wewe ungetupatia sisi watu wa mlima hapa, ungewachilia mkono wako ikae na William Ruto.
Serut alihudumu kama mbunge wa eneo hili mwaka 2002 hadi 2007 na akachaguliwa tena mwaka 2013 hadi 2017 na ametajwa kuwa shujaa aliyeleta amani eneo hili na mwenye msimamo. Viongozi hao baadaye walielekea kwenye soko la Kamukuyu ambako waliendeleza kampeni za Kenya Kwanza, huku vigogo wawili wakubwa wa Kenya Kwanza, naibu rais William Ruto na Musalia Mudavadi, wakiendeleza ziara yao Marekani. Huku aliyekuwa mbunge wa eneo hili la Mlima Elgon akilazwa kupumzika, wito umetolewa kwa wanasiasa kuweza kunadi sera zao kwa njia ya amani. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.